Na kitaalamu tufanye 1, 2, 3, 4. Wananchi wajue. Hatusemi, vyombo vya habari vipo hapa Tabora. Hizi TV zote ziko hapa Tabora na kuna radio hapa. Tumieni redio hizi, tumia robo saa. Afisa elimu waambie kwenye halmashauri yetu tumeshajenga madarasa kadhaa na tuna mpango wa kujenga madarasa kadhaa, tunajenga mabweni, tunajenga maabara. Yaani hivi vitu wavijue wananchi, na wananchi leo wanapenda sana redio za nyumbani kwao, hii local radio. Na ndio halmashauri nyingi zinaanzisha redio kwamba wananchi wanapenda kusikia shughuli zao za kila siku. Je, wewe mkuu wa idara umetumia fursa hiyo kwenda kueleza haya? Mkurugenzi umetumia nafasi hiyo kwenda kueleza mambo yanayoendelea kwenye halmashauri yako? Mheshimiwa DC umeeleza mambo yanayofanyika kwenye wilaya yako? Kila mmoja ajitoe mbele kwenda kusema. Hatusemi miradi yetu, hatuisemei. Tusipoisemea miradi yetu hakuna atakayejua tunachokifanya. Tusiposemea miradi yetu hakuna anayejua kama Chama cha Mapinduzi ilani yake inatekelezwa. Tusipomsemea rais wetu hakuna anayejua kama rais wetu anafanya. Twende tukasema. Semea chama, tunatekeleza ilani. Kwani wewe ukisema tunatekeleza ilani nani atakupiga? Mkurugenzi, ukisema tunatekeleza ilani utapigwa? Si unasema tunatekeleza ilani? Mkuu wa wilaya, kada, mbona msemi? Nataka niwaambie, mkuu wa nchi anakaa kwenye TV kila siku, anataka kuona kila siku mko kwenye TV na nyinyi mnaeleza mambo ya nchi. Watu wa Tandahimba wanataka kujua Uyui kuna nini. Watu wa Mbamba Bay wanataka kujua Kaliua kuna nini. Watu wa Ileje wanataka kujua huko Nzega kuna nini kinafanyika, ili aseme kumbe hata huko nako pia, kumbe nchi hii kweli. Anasema yes. Na lazima mseme. Semea halmashauri yako. Kama uko kwenye kata, msemee diwani wako. Kama uko kwenye jimbo, msemee mbunge wako. Kwani ukimsemea mbunge inakuwaje? Mtu anasema mbunge kweli nyie? Lakini na mimi niko humo. Semea mbunge wako. Anafanya kazi nzuri, chama kinafanya vizuri, Mama Samia anafanya vizuri, hakuna anayesema. Kwa nini? Mbona miradi iko chungu nzima? Nani hajapata miradi ya halmashauri? Nyosha kidole kama hujapata miradi. Nyosha kidole kama hujapata miradi. Kama hakuna miradi kwenye vijiji, haya umetangaza mara ngapi? Lini? Chombo gani? Baki waandishi wote wako hapa. Mwenyekiti wa chama, nataka nimwagize mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba miradi hii wananchi waijue. Miradi iliyotekelezwa kwenye maeneo haya wananchi wajue. Pesa iliyokuja kwenye halmashauri wananchi wajue. Takwimu nilizonazo ofisini kwangu, mkoa huu una pesa zaidi ya bilioni 110. Zaidi. Hivyo nasi umesema bilioni ngapi zilizopata kwenye mkoa mzima? Bilioni 110. Na mimi pia taarifa zangu kule bilioni 110. Bilioni. Hivi kuna siku mlio kusimama mahali ukairingia mapesa hayo, au mpaka rais aje ndio useme siku hiyo, au mpaka aje makamu wa rais ndio useme siku hiyo, au aje waziri mkuu ndio useme siku hiyo, asipokuja? Kwa hiyo wananchi wa Tabora hawatajua, wananchi wa Urambo hawatajua, wananchi wa Uyui hawatajua, wala Sikonge hawatajua. Hapana. Tokeni mbele ya vyombo vya habari, semeni.